Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Andika somo letu linaitwa Wajenzi Wenye Hekima. Wajenzi wenye hekima deshi 700. Andiko letu la kukumbuka linatoka kitabu cha Waamuzi sura ya 20 na ule mstari wa 16. Leo tutaanza kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 hadi ule wa 14. Lakini mimi shida yangu ni mstari wa 12. Biblia inasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu, fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itakapodhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Inua mikono yako juu. Baba mtakatifu uliye mwema, leo tunaongea kama wajenzi wenye hekima. Somo hili umelileta kwa ajili ya watu waliopo na watakao kuwepo, wale ambao umewapa akili na hekima ya kuyafahamu haya. Bwana Yesu, naiomba neema yako ikapate kuwa dhahiri juu ya watu hawa. Mkono wako wenye nguvu ukaonekane. Mungu unayefundisha ukatufundishe. Tembea katikati yetu, Mfalme Mungu wa ajabu, na neema yako Mungu ikaonekane sasa ikitusaidia kwenye maisha yetu. Sante Bwana Yesu kwa sababu unatenda mambo makubwa na ya ajabu. Bwana, sisi ni wajenzi na leo tunasimama kama wajenzi na tunakwenda kujenga sawasawa na neno lako. Ni katika jina la Yesu kila mmoja wetu aseme amen. Katika somo letu hili walikuwepo watu 700. Katika watu hao wote walikuwepo watu waume 700 waliochaguliwa, wenye shoto. Kila mmoja alikuwa anaweza kuutupia unywele mawe kwa teo wala asikosee. Ndugu zangu, huu ni mwanzo mpya uliobeba mambo mapya kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho na kwa ajili ya maisha yetu ya kiuchumi. Kwa wale ambao tumejifunza, nimefundisha yako marango 52 ambayo Mungu ameyaleta kwetu tukajifunza kwa sehemu. Na leo Mungu anatupeleka hatua nyingine ya kuweza kuwatazama hawa wajenzi wenye hekima. Nilipokuwa namuomba Mungu kwa ajili ya maisha yetu ya sasa, kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye, ili neno amelileta ndani ya moyo wangu na mimi nilifundishe. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 ule mstari wa 9, Biblia inasema sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Nyinyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Sisi tu wafanyakazi duniani hapa pamoja na Mungu. Wale ambao tulikuwepo wiki iliyopita, niliwaeleza tunatafuta watu 700 ambao watafundishwa kulenga shabaha. Lakini shabaha hizi ni shabaha zenye manufaa kwa kanisa ndani ya kipindi cha 7 cha Yusufu. Leo tunakwenda kuangalia misingi mikubwa mitatu. Biblia inasema sisi kama wajenzi wenye hekima, Bwana anasema kila mtu aangalie anavyojenga. Kwa msingi wa kwanza ambao tunakwenda kujenga juu yake unaitwa msingi wa dhahabu. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Wajenzi wenye hekima msingi wao wa kwanza unaitwa msingi wa dhahabu. Lakini kila mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu. Kuna msingi wa pili unaitwa msingi wa fedha. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 unaitwa msingi wa fedha. Na msingi wa tatu unaitwa msingi wa mawe ya thamani. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Hiyo misingi mitatu ndiyo nitakayoiongelea. Kwa msingi wa kwanza ni msingi wa dhahabu. Msingi wa pili ni msingi wa fedha. Msingi wa tatu ni msingi wa mawe ya thamani. Somo hili ni mwendelezo wa somo lililotangulia. Kwa Bwana alichosema nami nakisema kwenu kwa mfumo sahihi. Walikuwepo watu 26,000. Lakini Bwana akajichagulia watu 700 wenye kulenga shabaha, wenye uwezo wa kulenga shabaha. Na mimi nikasema ninafundisha jinsi ya kulenga shabaha za kiuchumi. Kanisa la Bwana, tunapoelekea kwenye mfumo mwingine kwa habari ya maisha yetu, nilifundisha kuna mambo ama mifumo miwili mikubwa ama mitatu ambayo tunakwenda kuitumia. Mfumo wa kwanza niliwaambia ni mfumo wa chakula ghalani. Mfumo wa pili ni mfumo wa chakula sokoni. Na hii mifumo niliifafanua na kazi yake na jinsi inavyofanya kazi. Lakini leo nataka tuangalie nini? Kwa Bwana anasema tuangalie watu wanavyojenga au jinsi watakavyojenga juu ya mifumo hii. Msingi wa kwanza ni msingi wa dhahabu. Msingi wa pili ni msingi wa fedha. Na msingi wa tatu ni msingi wa mawe ya samani. Kwa ili tujenge kwenye misingi hiyo, zipo kanuni 12 ambazo mlenga shabaha anatakiwa azifahamu ndani ya miaka 7 ya kulenga shabaha. Kitabu cha Waamuzi 20:16. Bwana anataka apate watu 700 ambao watasimama katika mgawanyiko wa makundi 4 au 5. Kundi la kwanza, watu ambao wanashughulika na mfumo wa soko. Maana yake wananunua, maana yake wanauza. Andiko lao ni Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Watu wa pili au 700 tunawatafuta ni watu ambao wako kwenye mfumo wa viwandani. Andiko lao linapatikana Mwanzo sura ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 28. Unamuona Yakobo, unamuona na Labani. Kwa nikaeleza nikasema Yakobo yeye alifanya kazi kwa Labani, lakini kazi ya kuzalisha mifugo haikuwa ya kwake, ilikuwa ni mali ya Labani. Kwa tunatafuta watu ambao wako viwandani wanazalisha bidhaa, lakini viwanda sio vyao, Tunataka kutokea engo hiyo watu hawa waweze kumiliki viwanda vyao kama Yakobo alivyomiliki zizi lake tokea kwa Labani. Watu watatu ni watu wenye mfumo wa Bezaleli. Hawa watu wa mfumo wa Bezaleli wanapatikana kutoka sura ya 35 mstari wa 30 hadi wa 35. Hawa ni watu wenye professional waliosoma. Wamesomea nini? Kwa kuna watu wamesoma lakini elimu yao haijageuka kuwa fedha. Tunataka tuwafundishe watumie elimu yao kutengeneza faida kwa ajili ya wao wenyewe na vizazi vyao. Watumie professional, watumie ujuzi, wanaitwa Bezaleli kwenye Biblia. Watu wa mfumo wa nne ni watu wa mfumo wa talanta. Ilifundisha Mathayo sura 25, watu wa mfumo wa talanta. Biblia inaeleza waziwazi kabisa, mtu mmoja alitaka kusafiri, akachukua mali zake akaweka kwa watu. Mmoja akampa talanta 5, mwingine talanta 2, mwingine talanta 1, kwa kadiri ya uwezo wa kila mtu. Kwa hawa ni watu wenye mtaji ambao wanataka kuwekeza mitaji yao, lakini wanatafuta watu wenye uwezo. Aidha wako sokoni, aidha wako viwandani, ama ni akina Bezaleli, wapewe mitaji waweze kufanya kazi kwa ajili ya kutengeneza faida ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Kwa ni leo nimefundisha kwamba hawa watu wa mifumo hiyo minne wanatakiwa kuzingatia mambo yafuatayo. Jinsi ya kujenga huo mfumo. Nimesema kwamba kuna msingi wa kwanza unaitwa msingi wa dhahabu, msingi wa pili unaitwa msingi wa fedha, na msingi wa tatu unaitwa msingi wa mawe ya thamani. Kwa kabla sijafafanua hii misingi inafanyaje kazi, ndiyo naingia leo nakwambia kuna kanuni 12 ambazo inabidi uzizingatie kabla na wakati unajenga kwenye hiyo misingi mitatu kwa watu wa aina tatu tofauti. Kwa kanuni ya kwanza, Ezra 5 mstari wa 4. Ndipo wakawauliza majina ya watu hawa wanaofanya ujenzi huu ni nani na nani. Kwa kanuni ya kwanza, watu hawa 700 lazima wajulikane kwanza majina yao ni nani na nani. Ezra 5:4 andiko. Watu hawa wanaofanya ujenzi huu, watu hawa wanaofanya uwekezaji huu ni nani na nani? Ezra 5:4. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kwa watu ambao tutakuwa tuko ndani ya watu 700, tutaanza na zoezi la kwanza la kujirejista, kujiandikisha. Ndio kanuni ya kwanza. Watu hawa wanaofanya ujenzi wa mwenye hekima ni akina nani na nani? Kila mmoja anapaswa kujiandikisha kwenye mfumo wa wajenzi wenye hekima, ili katika umoja wetu wajulikane ni nani na nani na nani ni nani na nani ni nani na yuko wapi na anafanya nini na ana uwezo gani, ana ujuzi gani. Ndio maana ya kujiandikisha. Zaburi 133 mstari wa kwanza. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Kwa lazima umoja wetu sisi ujulikane ni umoja wa nini na lengo letu ni nini. Kanuni ya pili, watu hawa 700 wagawanywe ama wajigawe katika sekta kutokana na uwezo wao. Kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 19 hadi 23. Sikiliza sasa neno langu, ninakupa shauri na Mungu awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe mletee Mungu maneno yao, nao utawafundisha zile amri na sheria, nao utawaonyesha njia ambayo imewapasa kuiendea na kazi ambayo imewapasa kuifanya. Zaidi ya hayo, utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, Utawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu, wawe wakuu wa mamia, wawe wakuu wa 50, wawe wakuu wa makumi, waamue watu wao wa siku zote. Kisha neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watachukua huo mzigo pamoja nawe, kwamba utafanya hili jambo. Mungu akikuagiza hivyo, basi utaweza kusimama wewe na watu hao wote watakwenda mahali pao kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, sikiliza sasa neno langu, ninakupa ushauri. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Yethro. Wakati Musa alipokuwa amepewa jukumu la kuongoza watu, watu wametoka Misri, wamevuka bahari ya Shamu, wakapita Mara, wakapita Elimu, wakapita Refidimu, wakafika mlima Sinai ambako watu wa Midiani walikuwa wanakaa. Mzee Yethro huyu ni baba mkwe wa Musa. Huyu ni Biblia inasema mzee Yethro kuhani wa Midiani. Midiani ni watoto wa Ibrahimu aliyowazaa kwa mwanamke anaitwa Ketura baada ya kufa Sara. Kwa huyu baba ndiye aliyemfundisha mtumishi wa Mungu Musa. Kwa wale ambao mnafahamu, Musa alizaliwa Misri, akalelewa Misri, akapata elimu ya Misri, alikuwa anaitwa mtoto wa binti Farao kwa muda wa miaka 40. Utasoma Matendo ya Mitume sura ya 7, historia ya Musa na Israeli iko mahali pale. Biblia inaeleza Musa pamoja na kupata elimu yote, wakati ulipofika wa wito hakutumia elimu ya Misri, ilibidi aende kufundishwa elimu nyingine inaitwa elimu ya Mungu. Musa alikuwa ni jenerali wa jeshi, lakini hakutumia ujeshi wake kuwakomboa wana wa Israeli. Hakutumia uinjinia wake kuwakomboa wana wa Israeli. Tunaona anapelekwa darasani kusoma elimu ya Mungu miaka 40 na kuongoza wana wa Israeli miaka 40. Narudia, Musa umri wake ni miaka 120. 40 ya kwanza anaitwa mtoto wa binti Farao. Akajifunza elimu yote ya Kimisri. Tasoma Matendo ya Mitume sura ya 7. 40 ya pili Musa alipoitwa, akaenda na akili ya kiinjinia, akaenda na akili ya kijeshi. Siku ya kwanza ya kwenda kuangalia wana wa Israeli kule utumwani, aliua mtu siku hiyo hiyo. Alitumia nguvu ya msuli bila nguvu ya Mungu akaua mtu. Biblia inasema Musa akaua mtu akamzika. Siku nyingine ameenda kwa Waebrania, akakuta Mwebrania na Mwebrania wanapigana. Alipotaka kuwaamulia wakamwambia, wewe nani amekuweka uwe mwamuzi wetu? Unataka kutuua kama ulivyomuua yule Misri? Biblia inasema kuanzia hapo lile neno likaenea. Farao naye akawa anatafuta, kumbe huyu mtu tuliyemtunza, tuliyemlisha amegeukwa kuwa mbaya, tumuue. Musa akakimbilia Midiani. Midiani kwa mzee Yethro, ili ni kabila ama ni jina la mtoto wa Ibrahimu anaitwa Midiani, aliyemzaa kwa mwanamke anaitwa Ketura. Naongea nawe, Bwana asifiwe. Kwa tunaona Musa anaingia darasani. Baba, mama, kuna vitu vingine unavijua, lakini kuna wakati unahitaji Mungu akufundishe. Kwa wakati wa kufundishwa usiwe mbishi. Wakati wa kufundishwa usijifanye unajua. Tuliza moyo ufundishwe. Inawezekana Yethro hakusoma kama Musa, alikuwa sio mwanajeshi kama Musa, lakini miaka 40 Musa alifundishwa elimu ya Mungu. Biblia inasema alipohitimu ndipo Mungu akamuita, Kutoka sura ya 3. Kwenye mlima Sinai akaona kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Musa akasema, sasa nitageuka, nitabadilisha mtazamo. Sasa nitageuka, nitabadilisha mwelekeo. Kutoka sura ya 3, kugeuka maana yake ni kubadilisha mwelekeo. Kwa mtu yoyote wa Mungu ambaye ageuzi mwelekeo, wakati Mungu anataka ageuze mwelekeo, atakula hasara kwenye maisha yake. Musa alipogeuka ndipo Mungu akasema. Na wewe ukigeuka leo Mungu atasema. Alipogeuka Mungu akasema. Kwa nini ageuke?
Aliona kitu. Bwana asifiwe. 43 ya Musa anatumia nguvu ile na ile elimu aliyopewa na Mungu. Bwana anamwambia nenda kwa Farao. Hakwenda kifarao Farao, alikwenda kimungu Mungu. Hakwenda kijeshi jeshi, alikwenda kimungu Mungu. Wakati Mungu akiamua kuyabadilisha maisha yako, hautakwenda kwa ujuzi wako, utakwenda kimungu Mungu zaidi kuliko tarajio la wanadamu. Kuna watu ambao watu wataenda kuwashangaeni. Watakapoona mlikuwa mwezi, sasa mnaweza. Wakiwauliza waambie ni mkono wa Bwana ndio umefanya haya. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa la msingi mwanadamu, mpe Mungu nafasi. Mwambie Mungu atawale. Mwambie Mungu atawale. Mwambie Mungu akuongoze. Uwezo wa Mungu ukiwa juu yako, utayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Naongea na mtu wa Mungu. Kwa Yethro akamwambia Musa, sikiliza ushauri wangu. Sikiliza hili neno. Sikiliza nikwambie. Wana wa Israeli ukisoma habari yao, walipovuka bahari ya Shamu hawakutoa sadaka ya shukrani. Waliposaidiwa pale Mara hawakutoa sadaka ya shukrani. Walipopigana vita Refidimu hawakutoa sadaka ya shukrani. Ukisoma kitabu cha Kutoka utaelewa. Yethro baba mkwe wa Musa ndiye aliyeleta sadaka ya shukrani. Naomba tufungue Biblia. Andika, kwa nini Musa akupewa mafunuo ya kuongoza kundi, mafunuo akapewa Yethro. Kutoka 18 kuanzia mstari wa 5 tunasoma. Basi Yethro mkwewe Musa pamoja na mke wa Musa na wanaye wawili wakamwendea Musa uko nyikani, hapo alipokuwa amewapanga kwenye mlima wa Mungu. Naye akamwambia Musa, mimi ni Yethro, nimekuja kwako na mkeo na wanao wawili pamoja naye. Basi Musa akatoka nje ili amlaki mkwewe, akasujudia na kumbusu, nao wakaulizana habari. Kisha wakaingia hemani. Musa akamwambia mkwewe mambo hayo yote Bwana aliyomtenda Farao, na mambo mazito yote yaliyowapata njiani, na jinsi Bwana alivyowaokoa. Mstari wa 9, Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wa Bwana aliyowatendea Israeli, alivyowaokoa mikononi mwa Misri. Mstari wa 10, kisha Yethro akasema, ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mikono ya Misri na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu hao watoke mikononi mwa Misri. Mstari wa 11, sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote, naam, katika jambo hilo alilowatendea hawa kwa unyeti. Yethro mkwewe Musa akamletea Musa sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe mbele za Mungu. Asubuhi yake Musa aliketi ili awaapishe hukumu watu, na watu wote wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyoyafanya, akasema, jambo gani hili uliowatendea hao watu? Kwa nini wewe uketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hawanijilii mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno unijilia mimi, naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami na wavijisha amri ya Mungu na sheria zake. Mkewe Musa akamwambia, jambo hili ulifanyalo si jema, unabudi utadhoofika wewe na watu hao walio pamoja nawe, maana ni jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiliza sasa neno langu, nitakupa ushauri, na Mungu awe pamoja nawe. Wewe uwe wewe kwa ajili ya watu mbele za Mungu, na umletee Mungu maneno yao, nao utawafundisha zote, amri zote na sheria, nao utawaonyesha njia ambayo imewapasa kuiendea na kazi ambayo imewapasa kuifanya. Zaidi ya yote nitajipatia katika watu hawa walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10, nao waamue watu hawa siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini neno dogo waliloliamua wenyewe, basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimesoma maneno haya? Tunaona wakati Yesu anatoa sadaka, Bwana akampa ufunuo, akamwambia, mwambie Musa, ili aweze kufanikiwa lazima agawanye watu katika makundi. Kwa na sisi ili tuweze kufanikiwa, kundi letu la kwanza ni lile la watu walioko sokoni. Kundi letu la pili ni watu wale walioko viwandani. Kundi letu la tatu ni watu wa Bezaleli. Na kundi letu la nne ni lile la watu wa talanta. Tuna makundi manne, tutagawanyika kwenye makundi hayo. Hiyo ni Biblia. Uwezo wa mtu alionao ndio unaomuweka kwenye nafasi anayostahili. Wewe hautakaa kwenye nafasi yangu, wala mimi sitakaa kwenye nafasi yako, wala jirani yako hatakaa kwenye nafasi yako. Kila mtu atakaa kwenye nafasi yake kutokana na uwezo wake ambao Mungu amemjalia. Kwa hiyo haya maneno ya Mungu hayana kutazamia kwamba muige jirani yako kafanya hivi na wewe ufanye hivi. Hilo halitakuwa upright. Kwa watu hawa 700 watagawanywa kwenye sekta zao kutokana na uwezo wao. Ndio maana nimetoa maandiko. Wakati Yesu anatoa sadaka, Mungu anasema cha kufanya. Sasa siku zote kwenye maisha, Mungu anapoweka lengo, lazima alete na mkakati wa kulitekeleza. Kwa lengo hili la kutoka kwenye umaskini, lengo hili la kutoka kwenye umaskini, Bwana analeta implementation yake. Tufanyeje ili tutoke? Ndicho hicho nilichofundisha na ndicho ninachoendelea kufundisha. Lazima lengo letu lilindwe na linalindwa kwa kanuni. Ndio nikasema kanuni ya kwanza, lazima wale wenye lengo watu 700 wajulikane ni akina nani na nani. Lakini watu hawa 700 watagawanywa ama wagawanywe kwenye sekta kutokana na uwezo wao. Kanuni ya tatu, lazima watu hawa 700 watambue fedha ni jawabu la mambo yote. Fedha ni jawabu la mambo yote. Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19. Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Fedha huleta jawabu la mambo yote. Mhubiri 10:19. Kwa kwenye maisha yako hapa duniani, uwe mtumishi wa Mungu kama mimi, uwe baba wa familia, uwe mfanyabiashara, au uwe mkulima ama mfugaji, mtu wa aina yote, unahitaji fedha kwenye maisha yako. Fedha kama unahubiri, Biblia inasema watakwendaje wasipopelekwa? Watahubirije? Watahubiriwaje kama hakuna mhubiri? Ni mizuri kama nini miguu ya watu watangazao habari njema. Tunapotaka kwenda kuhubiri tunapanda magari, kuna gharama. Gharama hizi nani atakazilipa? Injili ya Bwana Yesu inahubiriwa tukitokea hapa. Tunaongea na wilaya zote ambako kuna redio ndogo ndogo. Tunapeleka habari za Yesu Kristo watu wasikie. Tunatumia redio 16 kwenye vyombo vya habari. Habari zinaenea, habari zinaenda, habari zinaenda, habari zinaenda kila mara tunahubiri habari njema za Yesu Kristo. Kama una fedha utafika huko. Hapa ninapoongea Ileje wanasikia. Hapo napoongea Mtwara wanasikia. Hapa napoongea Kagera wanasikia. Hapa napoongea Kahama wanasikia. Hapa napoongea Njombe wanasikia. Hapa napoongea Iringa wanasikia. Kwenye redio mbalimbali tumo kila wiki.
Kwa hapa unaweza ukawa na mawazo unataka uenee, lakini Bwana amesema yale ninayowaambia siri yatangazeni juu ya kiango, juu ya vyombo vya habari, juu ya minara. Kwa fedha linaleta jawabu. Unaposomesha mtoto utatumia fedha. Vyombo hapa vinalia ni fedha. Tumejenga jengo hili la kanisa, mpaka sasa thamani yetu ni bilioni 4. Kwa unapokuwa na fedha, maana yako unaweza ukawa na maamuzi. Cha msingi fedha isikutawale, wewe uitawale fedha. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kuelewa kwamba fedha inahitajika kwenye mfumo wa kiuchumi na mfumo wa kiroho. Kibaya ni kutumia fedha vibaya, lakini fedha ikitumika vizuri ina majibu ya kila kitu. Nataka kusafiri kupeleka injili, nahitaji fedha. Kwa usichukie fedha. Biblia inasema kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu ndio chukizo. Kwa ukiona unatafuta fedha unaua ibada. Fedha amekuwa Mungu sasa hapo. Lakini kama una fedha na bado unamwabudu Mungu, tunasema haleluya na tunaongeza haleluya, makofi ya shangwe na vigeregere kwa Yesu. Yesu alisapotiwa na watu wenye fedha kuhubiri injili. Luka 8, twende Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Na wale tenashara, yaani mitume 12, walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na mapepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena. Mariamu anatokea eneo la Magdala, ndio Mariam Magdalena. Magdalene ni eneo aliyetokwa na pepo 7. Kwa hiyo alikuwa na mapepo 7 yakatoka. Na Yohana mkwewe Kuza, wakili wa Herode, na Suzana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia Yesu kwa mali zao. Sema mali zao. Naongea mali zao. Kwa walitumia fedha kuisapoti huduma ya Yesu Kristo. Ndio maana na wewe unatakiwa utumie fedha kuitegemeza kazi ya Mungu inayofanyika. Kwa ukiona huna fedha ya kutegemeza, jua bado unatakiwa kutafuta fedha. Namba 4, kanuni ya 4, lazima kusimamia lengo. Ndiko kulenga shabaha na kulinda lengo. Sisi ambao tumeitwa na Mungu lazima tusimamie lengo letu. Kama atasimamia lengo letu, tutakutana na upinzani. Inafundisha principle 12. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Utakwenda mstari wa 9, utakwenda mstari wa 14 na wa 18 Nehemia. Kitabu hiki lazima watu 700 muwe nacho. Nje ya hapo mtachemka. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, alighadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya ndugu na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hao wanyonge wanafanyaje? Je, wanajifanyia boma? Watatoa zabihu? Watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika uchungu hizi za kifusi? Nayo yatateketezwa kwa moto. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angebomoa ukuta huu wa mawe. Bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga. Nikatazama nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana Mungu mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Kisha ikawa adui zetu waliposikia kuwa tumekwisha kupata habari ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Ikawa tokea wakati huo nusu ya watumishi wangu Walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakashika mikuki na ngao na pinde na darii, na maakida wao walikuwa nyuma ya nyumba. Watu wale waliojenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitwika wenyewe, na kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Nao wajenzi, kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake. Ndivyo alivyojenga. Na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi. Aliye na masikio aseme amina. Mahali hapa tunaona wajenzi wenye hekima wakiongozwa na Nehemia kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu uliokuwa umebomolewa. Sisi hatujengi ukuta, tunajenga uchumi. Baba, mama, popote ulipo, mkoa wowote, wilaya yoyote, tuungane. Wakati Nehemia amepewa mzigo wa kwenda kujenga ukuta uliokuwa umebomolewa, kipindi hiki wana wa Israeli wako wamishoni Babeli, nchi yao iko ukiwa, nchi yao iko utupu, maisha yao hayana fedha, maisha yao hayana dhahabu, nyumba zao hazina chochote. Mungu anamwambia lazima murudi. Bwana anakwenda kuondoa maisha ya ukiwa, yasiwe sehemu ya maisha yako na maisha ya utupu ya kutomiliki chochote. Tuna kanisa la watu ambao ni maskini. Mungu anataka kuleta utajiri katikati yenu. Kumbukumbu la Torati 8:18, mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Kama unaamini hilo andiko, sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hapa ninaongelea mtu aliyeokoka tayari uko kwenye nyumba ya Bwana. Bwana anapotaka kutumia, anakutumia kiroho, anakutumia na kiuchumi. Kwa Nehemia anaambiwa nenda kajenge. Nehemia akakusanya wajenzi. Sio kila mtu ni mjenzi. Nehemia alikusanya wajenzi, wajenzi wakaenda kujenga kwa idadi yao. Biblia inasema adui wa wana wa Israeli anaitwa Sanibalati na mwingine anaitwa Tobia. Aliposikia ile kazi ya ujenzi inaendelea, aliingiwa na uchungu. Kwa Biblia inasema maono ya kujenga ukuta wa Yerusalemu yaliwekwa kwa Nehemia. Ukisoma kitabu cha Nehemia utaona yeye ndiye alienda kwa Artashasta kwenda kuomba kibali cha kwenda kujenga. Akaambia, mimi sina raha, mimi sina furaha, na mimi sina furaha kuona Wakristo wenzangu wanaishi kwenye maisha ya umaskini. Kwa Bwana amenipa mzigo na lazima lengo nililopewa mimi nilisimamie. Sihitaji kupepewa, nahitaji kusimamia lengo. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kwa akina Sanibalati na Tobia watainuka, kwa sababu jambo lolote zuri lazima lipingwe, lazima lichekechwe. Lakini wakati wanatuchekecha na sisi tunawachekecha, wakati wanatuchekecha na sisi tunawachekecha, wakati wanatupinga sisi tunasonga mbele. By power, by force. Lazima miaka 7, ndani ya miaka 7 tumuone Bwana anayeinua, tumuone Bwana anayepigania, tumuone Bwana anayeinua wanyonge toka mavumbini. Mungu atakuinuaje kutoka kwenye mavumbi bila mkakati? Ukisoma Samueli wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9, Biblia inaeleza Mungu huinua wanyonge, Mungu huinua maskini, Mungu huinua watu wasio na kitu na kuwaweka kwenye revo ya kumiliki na kutawala. Bwana amekuweka ili utiishe vyote. Sasa ni lazima nchi hii tupate faida ya kiroho na ya kimwili na ya kiuchumi ya kuzaliwa ndani ya nchi hii yenye kila kitu. Tukifika sehemu taulizana mgodi wako uko wapi? Tukifika sehemu taulizana kiwanda chako kiko wapi? Tukifika sehemu taulizana biashara yako iko wapi? Tukifika sehemu taulizana kampuni yako iko wapi? Tunataka kila moja awe anafanya kazi ya mikono yenye kueleweka. Kwa Biblia inasema wazo hili likapingwa. Kwa Nehemia alichokifanya, akawafundisha watu kulinda lengo. Akawaambia kila anayejenga abebe silaha. Mkono mmoja anajenga, mkono mmoja analinda. Mkono mmoja anajenga, mkono mmoja analinda. Na sisi tunakwenda mkono mmoja tunawekeza, mkono mmoja tunaomba, mkono mmoja tunawekeza, na mkono mmoja tutaombea tulichokiwekeza. Kwa hiyo hii haiui maombi, hii haiui ibada.
Tutafanya kimkakati maombi ya kuombea vitu vinavyoeleweka. Kwa hapa upinzani wakauzima kwa sababu walikuwa na hekima. Wakina Sanbalati na kina Tobia wakawa wanachungulia, wakaona staili ya kujenga imebadilika. Kila anayejenga ana upanga kwenye kiuno. Akasema da, hao jamaa wameshashtuka. Mwambie inako tumeshashtuka. Kwa unapoweka upanga wako chini watakuua. Kwa kuna watu wengi maono yao yako makaburini, wamekufa nayo. Kuna watu walikuwa na maono walikosa mkakati wa kuyatekeleza. Matokeo yake hawakulenga shabaha, wakajikuta sasa wanakufa. Mtu anakufa na maono. Mimi sitaki nife na maono. Nimekueleza mimi nia yangu ni nini. Kwa kama mimi nitanyanyuka, kama mimi nitakuwa na fedha, muumini una fedha, inanisaidia nini? Kama mimi nakuwa tajiri, muumini sio tajiri, inanisaidia nini? Hainisaidii chochote. Niliwahi kuchungwa na mchungaji mmoja tajiri. Wenzangu wote walikuwa wanapiga foreni kila asubuhi kwake, si kwa sababu ya upendo, wanaenda kuemea mkate kwa mchungaji. Mimi sikwenda. Nimekaa naye miaka kama 4 hivi. Baadaye akanifuata, wewe mbona wenzako wanakuja wanapanga foreni kwangu, mbona wewe upangi foreni? Nikamwambia mimi siwezi kupanga foreni, mimi ni limited, kila kitu ninacho ndani ya moyo wangu. Akatema mate, wewe maskini tu. Bwana asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Kwa nilikataa kwenda kuombaomba. Kwa kila siku nilikuwa nawaza yeye kama Mungu amemnyanyua na mimi nakwenda kunyanyuka. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Ukiamua maisha yako yawe ya kuombaomba, nenda kaombe, haitakusaidia. Kwa wale wote ambao walikuwa wanakaa wanapanga foleni wanaombaomba, haya tajiri kafa sasa, macho ngasu ngasu, steering kafa, kafa na hela yake mwanangu. Ni heri tukajenga uchumi wetu ambao hautakuwa na cha kuomba omba. Utamiliki biashara yako, utamiliki migodi yako, utamiliki kiwanda chako, utakuwa na mradi wako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kataa maisha ya kuombaomba. Kataa kuombaomba fedha kwa watu, sio afya. Tunaomba kwa sababu tuna shida. Lakini je, shida hizi mpaka uzeeni jamani? Shida gani isiyokuwa na kikomo? Wakati Mungu anasema na kuokoa utukufu hadi utukufu, baraka hadi baraka, heshima hadi heshima, utajiri hadi utajiri. Mbona hatuoni? Kanuni ya 5, tengeneza faida sio hasara, ili lengo lako litimie. Nehemia sura ya 7 mstari wa 1 hadi wa 5. Nimesema tafuta kutengeneza faida. Wazo lako litengeneze faida. Huduma yako itengeneze faida. Elimu yako itengeneze faida. Kipawa ulicho nacho kitengeneze faida, sio hasara. Nehemia sura ya 7 mstari wa 1 hadi wa 5. Ikawa hapo ukuta ulipojengwa na milango yamekwisha kusimamishwa na mabawabu na waimbaji Walawi wamewekwa, ndipo nilipoagiza ndugu yangu Onani pamoja na yule Onania jemedari wa ngome kuwa na amri juu ya Yerusalemu, kwa maana alikuwa mtu mwaminifu huyo na mwenye kumcha Mungu kuliko wengine. Kwa ina maana hata ucha Mungu unapimwa, ina maana uaminifu unapimwa. Huyu Onania jemedari wa ngome akawekwa kuwa amiri wa Yerusalemu, kwa maana alikuwa mtu mwaminifu mwenye kumcha Mungu kuliko wengine. Nikawambia yasifunguliwe malango ya Yerusalemu kabla alijachomoza jua. Nao walinzi wangali wamesimama bado, waifunge milango mkaikaze, kisha wekeni walinzi wa zamu, na hao wakao Yerusalemu, kila mtu na zamu yake, na kila mtu akielekea nyumba yake. Basi mji ulikuwa wa nafasi nyingi tena mkubwa, lakini watu waliomo walikuwa haba, wala nyumba hazijajengwa. Mungu wangu akanitia moyoni mwangu kwamba niwakusanye wakuu wa mashehe na watu ili wahesabiwe kwa nasaba. Nikaona kitabu cha vizazi vya hao waliokwea hapo kwanza, nikaona ya kwamba imeandikwa umo. Bwana Yesu asifiwe.
Mahali hapa mtumishi wa Mungu Nehemia anaeleza, anasema nafasi ya mji ilikuwepo kubwa, lakini ndani ya mji kulikuwa hakuna nyumba na watu waliokuwemo walikuwa haba. Sasa Nehemia anajiuliza, kashajenga ukuta kamaliza, anapata watu wapi wa kukaa ndani ya mji? Anapata wapi watu wa kujenga nyumba? Ndio swali alilokuwa nalo Nehemia. Ndio maana akasema tafuta kutengeneza faida. Mahali ambapo unaona kuna nafasi ya kutengeneza faida, hakikisha unatengeneza faida. Lengo la wokovu ni kutengeneza faida. Wewe hujaokolewa uwe hasara, umeokolewa uwe faida kwa Mungu. Kuna faida ya kuwepo hapa duniani na kuna faida pia ya kwenda kwenye uzima wa milele. Kwa faida ya hapa duniani lazima tuitengeneze. Ndio maana amesema hapa duniani mtapata mara 100, kisha mtapata uzima wa milele. Mara 100 ya hapa mbona unaikataa? Mara 100 ya hapa lazima uikatae. Kwa Nehemia aliweka walinzi walilinde lango la Yerusalemu ili lisilete hasara. Akaweka walinzi walilinde lango, lengo la kujenga ukuta maadui wasiingie, na lengo la kutengeneza hawa watu 700 ili Mungu ajipatie matajiri watakaofanya kazi ya Mungu wakiwa na fedha yao. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Kanuni ya 6, usilegeze mkono wako, bali utie nguvu kila mwezi kuweka chakula ghalani. Usilegeze mkono, usilegeze mkono. Mungu anajua kuna wanaolegeza mikono. Kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa 9, usilegeze mkono. Kwani hao wote waliotaka kutuogofya wakisema italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitatia mikono yangu nguvu. Lengo la adui, anataka kazi isitimie, na ili kazi itimie lazima tulenge lengo kwa kutoregeza mkono. Walipokuwa wanawatisha, lengo lao waregeze mikono, wasiwekee bidii kwenye ile kazi ambayo wamekusudia. Mikono ya mwenye bidii katika kutenda ndiyo itakayo mfanikisha mtu wa Mungu. Inakupasa mkono wako uutie nguvu kuweka chakula ghalani wakati wa mavuno. Mithali sura ya 10 mstari wa 4, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Kwa kuna watu ambao ni waregevu, hawana bidii katika kazi. Bidii katika kazi itakufanya ulenge shabaha. Hautakwenda kushoto, hautakwenda kulia, utatia bidii. Miaka 7 inaweza ikawa mingi, ukaifikiria ukaiona ni mingi. Mtu mwingine akakwambia kama utakufa sasa. Kwa hatuwezi kuogopa kifo, na wala kifo hakiwezi kuwa zuio letu. Maisha yanaendelea tangu uokoke mpaka leo hujafa, maana yake Mungu amekuhifadhi ili uyaone mema. Nataka nikutie moyo, Yusufu angewaza kufa asingesimamia miaka 14. Na wewe miaka 14 hii unaweza ukasimama kama utakuwa na imani ya kuishi, ila kama una imani ya kufa, tunakusindikiza safari njema, sisi tunaendelea. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu, yeye huwa maskini. Kitaka uwe maskini, kosa cha kufanya. Kwa mkono mlegevu mwingine, si kwa sababu mkono unalegea, kutokujua cha kufanya. Unaamka asubuhi huna mahali pa kwenda, ni ulegevu. Unaamka asubuhi huna biashara, kwa hiyo unazunguka kwa jirani pale, na kama ni mhubiri kama mimi unabeba Biblia kubwa, ndio unaanza kushuhudia asubuhi asubuhi tu. Unamwambia Mungu, kama ndege wa angani nitakapotua pale pale nikakuta chakula na mimi nile. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Kwa tuna watu ambao wanafanya vitu ambavyo wasingevifanya sasa kwa sababu ya njaa. Nami nakuombea Mungu akuondolee njaa. Nakuombea Mungu akuondolee njaa.
Katika kazi yako tia bidii, Mungu ataonekana. Wajenzi wenye hekima wanatakiwa kuwa na juhudi, bidii ya kuwekeza chakula ghalani. Namba 7, hakikisha unakusanya kwa wingi chakula ghalani kipindi hiki cha mavuno. Mithali 15. Akusanyaye wakati wa hali ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Wakati huu ambao Mungu ametupa miaka 7 ya chakula ghalani ni miaka ya kukusanya, na yeye ambaye hatakusanya anakwenda kutuletea aibu. Ili aibu hii isiwe katikati yetu, Mkristo upaswi kusinzia. Toka mwaka 2024 mpaka mwaka 2031 Bwana amekupa miaka 7 ya mavuno, ipokee kwa imani kwanza. Kwa hii miaka 7 ukiamini Mungu amekupa, utayaona mavuno. Mungu aliyeleta mpango ndiye atatufikisha mwisho wa mpango. Mwenye haki atembee kwa mpango. Zaburi 126 mstari wa 5 hadi wa 6. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zaka kilia, aichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Unapoenda kupanda, ni kipindi cha kupanda kinaitwa. Kwa wale kulima wanafahamu, kawaida kipindi cha mavuno huwa kuna njaa hata vijijini, kwa sababu mbegu inapelekwa shambani. Unapokuwa unapeleka mbegu shambani, wakati mwingine sio wakati wa vigeregere. Miaka 7 hii kwa wale wajenzi wenye hekima haitakuwa miaka ya vigeregere, itakuwa ni miaka ya kupeleka mbegu shambani. Kwa usitafute vigeregere ambako kutakiwi vigeregere. Tutakuja kuona vigeregere mwaka wa 8, mwaka wa 9, mwaka wa 10, wa 11, mwaka wa 12, mwaka wa 13, mwaka wa 14. Kila mtu atakuwa anapiga vigeregere, anasema kweli hili wazo lilikuwa la Mungu. Lakini kwa sasa mwingine anaweza sielewe sana. Kanuni ya 8, hakikisha zizi lako lina mifugo ili kupitia mfumo wa chakula ghalani utengeneze faida. Maana yake ni nini? Mithali 14 mstari wa 4 anasema zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi. Zizi linawakilisha mfumo wa wajenzi wenye hekima 700 unaopaswa kuwekeza kwenye zizi, kwenye mfuko wa chakula ghalani ambao utakuletea faida ya mbele tunakoelekea. Mfumo huu ni mfumo faida kwa kukusanya mitaji sawasawa na Mhubiri 11 mstari wa 1 hadi wa 3. Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Uwagawie watu 7 hata 8, maana hujui ni baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yatamiminwa juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, hapo hapo utalala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inaongelea habari ya zizi, zizi lenye ng'ombe na zizi ambalo halina ng'ombe, gara yenye chakula na gara isiyokuwa na chakula. Ukiwa na gara yenye chakula, Biblia inasema itakuletea faida. Na zizi lako likiwa na ng'ombe, maana yake nguvu ya ng'ombe, Biblia inasema huleta nini? Faida. Kuna faida ya maziwa, kuna faida ya mbolea, kuna faida ya nyama inakwenda kutokea. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kanuni ya 9, hakikisha wajenzi wenye hekima tunashauriana kila wakati namna ya kutengeneza faida. Tushauriane. Mithali 20:18, kila kusudi huthibitika kwa kushauriana, na kwa shauri la akili hufanya vita. Kwa ushauri ambao tunataka kutengeneza faida ndani ya mfumo wetu, wenye hekima hawa watashauriana. Wale waliowekeza dhahabu watashauriana, wale waliowekeza fedha watashauriana, wale waliowekeza mawe ya thamani watashauriana. Wanatengenezaje faida kutokana na mitaji yao? Kanuni ya 10, tambua majira na nyakati tulizo nazo ni za kukusanya chakula ghalani, sio za porojo.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 6. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Kwa Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake. Hapa ninaongelea habari ya wakati. Usipotambua majira na nyakati ya kuweka akiba, hautaweka akiba. Leo nalifundisha kanisa kukusanya mtaji wa pamoja, kuwekeza pamoja. Usipotambua wakati, hakuna atakayetambua wakati kwenye maisha yako. Tambua wakati, wekeza ndani ya wakati, utavuna kwa wakati. Mwanzo 41:57. Watu wa nchi yote wakaja Misri kwa Yusufu ili wanunue nafaka, kwa sababu njaa ilikuwa nzito katika dunia yote. Yusufu, Mungu alimpa kutambua wakati. Wakati wengine wanalima, wanakula, wanamaliza, Yusufu alikuwa anaweka gara. Ikafika wakati wa njaa, watu hawana hela, Yusufu alikuwa na hela. Wakati watu wanalia, hakuna chakula, Misri kulikuwa na chakula kwa sababu Mungu aliweka wakati. Yusufu anamwambia Farao, tafuta mtu mwenye hekima na akili ambaye atasimamia wakati huu, chakula kiwekwe ghalani na akilinde. Na jioni ya leo lazima tulinde chakula chetu ghalani. 11. Tunza umoja wa kukusanya chakula. Tunaposema tunakusanya, tuende pamoja tukakusanye. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 12 anasema ni afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana waangukapo mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hawana mwingine wa kumwinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu aweza kuona moto. Aweza kuona moto? Hata ikawa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, lakini wawili watampiga, wala kamba za nyuzi tatu haikatiki upesi. Bwana asifiwe. Bwana hapa anasisitiza habari ya mmoja. Kuna watu ambao wanajitenga wao kwa kiburi kwamba wanaweza, kwa kiburi kwamba peke yao wanaweza, kiburi tu. Lakini Biblia hakuna mwanadamu alipoumbwa akae peke yake. Mwanadamu ameumbwa asaidiane na mwingine. Andika, mwanadamu ameumbwa asaidiane na mwingine. Si vema mtu huyu awe peke yake. Kwa mimi nakuhitaji wewe, wewe unanihitaji mimi kimfumo. Kwa hiyo hapana mwanadamu ambaka aliumbwa akae peke yake. Unaweza ukasema mimi nimesoma, unaweza ukasema mimi ni maskini, unaweza ukasema mimi nina fedha, unaweza ukasema mimi nina biashara, unaweza ukasema mimi nimetoka, mimi peke yangu naweza. Na kuambia Biblia inagoma. Adamu alipokuwa kwenye bustani ya Edeni, kila kitu kilikuwepo. Lakini Bwana akasema si vema mtu huyu awe peke yake. Mama, baba, kwenye maisha ya uchumi unahitaji kuungana na watu wengine kutengeneza msuli wa kiwanda. Peke yako utakuwa mjasiriamali, peke yako utakuwa na biashara ndogo. Kwa biashara zote hizi zina washikadau. Anaweza kawepo mmoja akawepo mbele, lakini nyuma yake kuna watu wameweka mitaji zaidi ya 200. Wanamfanya mtu huyu anaonekana mtu fulani tajiri, mtu fulani tajiri. Utajiri sio wa kwake, utajiri ni wa kundi la watu. Bwana asifiwe. Kwa kama Mungu alisema si vema uwe peke yake, maana yake na wewe peke yako uwezi. Peke yako kanisa uwezi. Lazima tuunganishe nguvu, tuunganishe mawazo, tuunganishe mitaji, tuunganishe fikra, tuunganishe imani, tuunganishe maombi, tuunganishe maono, tutengeneze kitu kikubwa kitakacholibeba kanisa ndani ya taifa hili. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV. Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store. Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.